One Kenya leader, Raila Odinga, has intensified the onslaught on the government regarding the high cost of living. While speaking in Matungu Western Region, he said and faulted the ruling Kenya Kwanza regime over the failure to address the high cost of living that he says has rendered many Kenyans miserable. Speaking during the burial of a former ODM MCA, the late Godliver Omondi, the opposition leader urged the government to address the cost of living with immediate effect. He also asked the residents to enlist en masse as the Orange Party members. His sentiments were echoed by Senators Edwin Sifuna and Godfrey Osotsi.
Kitu ambayo hawajasema vizuri ni mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya. Gharama ya maisha imepanda sana, ama sivyo? Ama sivyo? Ndio sababu sisi tulisema gharama ya maisha mpaka irudi nini? Na tulituma timu yetu kwenda kuongea na hao watu. Tukatuma Kalonzo Musyoka kuongoza timu yetu, kuambia kwamba Wakenya wanaumia, bei ya unga imepanda iko juu, mafuta ya kupika iko juu, petroli iko juu, sukari iko juu, stima iko juu, kila kitu iko juu, sivyo? Na mapato iko chini. Na hawa watu badala ya kupunguza gharama wanazidisha tena na ushuru. Ushuru wanaongeza kila siku, kila siku wanaongeza ushuru.
President William Ruto says Africa is doing all that is possible.